Good morning Tanzania, hii ni Clouds 360 tunaoendelea kuitazama. Tulikuwa na mambo mengi mazuri sana. Tulikuwa na mdau kutoka TMA akiwa tunazungumza naye kuhusiana na changamoto za hali ya hewa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Tumemsikia ametaja mikoa na maeneo ambayo bado yataendelea kukumbana na mvua za hapa na pale na tahadhari ama maangalizo ambayo yanahitaji kuchukuliwa ameyataja hapo. Lakini baada ya hapo tukawa na interview yetu nyingine na jaji mstaafu ambaye pia ni kamishna wa secretariat inayoshughulikia masuala ya maadili ya viongozi. Tukazungumza mambo mengi sana hapo, maswali yetu yote tukayatoa hapo. Kuna mengi ambayo tulizungumza Masudi, nilikuwa nataka nikuchokoze. Tulipozungumza kuhusiana na kuna wakati jaji alisema kwamba issue ya maadili ni issue ngumu sana.
Mm.
Mimi nilikuwa nachokonoa chokonoa nijue ugumu wake uko wapi. Sasa nikakosa nguvu baada ya mwenzangu ambaye nilitakiwa kuwa naye upande huu kuingilia kati, ambaye ni Masud Kipanya, kwamba bwana kweli hii issue ni ngumu. Basi ikabidi tuishie hapo.
Umehisi nimemuunga mkono?
Sasa nilimuonea aibu jaji. Nikasema si ataondoka.
Mm.
Ugumu wake uko wapi?
Ugumu wake uko St. Caesar. Mimi na wewe tunajua na Gibson pia.
Ehe.
Ingawa bado lakini tunajua yani unaona pale kwenye tetesi pale. Sema umeniuliza swali gani?
Ulisapoti nini?
Ni kazi nzito.
Uzito wake uko wapi?
Kazi nzito pale kamishna anaweza akajisemea yeye mwenyewe, lakini amezungukwa na watu ambao wako kwenye ofisi yake.
Okay.
Umenielewa? Tumemuuliza kuhusiana na unawaamini kiasi gani watu wako. Akaanza tu kwa kutuambia kwamba tuamini kila mtu ni safi kwa kuanzia, lakini na sasa hujui utashi wa kila mtu uko vipi. Kwa swala la kutoa siri, swala la kufunika baadhi ya vitu, yote yanaweza katokea. Kazi ngumu sana.
Okay. Na wewe umeniambia kwamba umesema unamwamini jaji, lakini ukasema ana watu ambao wamemzunguka.
Mimi namwamini yeye nikimwangalia.
Wakati Lakini
Unajua kuna mtu mwingine ukimtazama tu unaona.
una wasiwasi naye.
Sina wasiwasi naye.
Nikawa nakukumbusha, nakupa story ya kuna wakati ambapo KP tulijiorganize, tulikuwa vijana kama 7, miaka kama 6-7 imepita. Tukaenda kusoma kitu kinaitwa Azimio la Arusha. Unajua Azimio la Arusha naamini mpaka leo watu wanalisikia kwa jina. Yaani hata ukimuuliza mtu ukurasa wa kwanza wa Azimio unasema nini, ajui au ni nini hawajui.
Ni nini? Wachache sana.
Kwa hiyo tukawa na sisi na hiyo shauku ya kufahamu ni nini, ilikuwa na nini. Maana kila mtu akiongea analifaa Azimio la Arusha. Kwa hiyo tukajiorganize kama watano, tukawa tunafanya darasa pale University of Dar es Salaam. Yaani sio darasa kwa maana kwamba course, Yaani tulikuwa tunaenda tunakutana, tunatumia tu miundombinu ya pale, tunakaa chini ya mti, tulikuwa nalo, tunalisoma, tunalinani.
Haikuwa rasmi, ni nyinyi wenyewe tu.
Kwa wakati tunamalizia malizia kulisoma, tulitumia kama wiki 4-5, tukapata idea kwamba hivi kwa nini tusimtafute kiongozi ambaye alifanya kazi chini ya Azimio la Arusha atupe sasa ile practical experience ilikuwaje.
Mkamtafuta nani?
Yes. Tukamtafuta, bahati nzuri akakubali Ibrahim Kaduma, ambaye aliwahi kushika nyadhifa nyingi sana. Kwa akakubali, afu akafurahi sana. Unajua viongozi wakipata nafasi ya kuzungumza na vijana anafurahi. Kwa hiyo akatualika nyumbani kwake Makongo Juu pale. Tulipokwenda nyumbani kwake akatupikia msosi nini, tukakaa sasa tukazungumza naye kama saa 3 hivi au 4. Sasa unajua kuanzia tulipofika pale, si unajua unafika mtu nyumbani kwake unapaona, alafu akaanza kutupa, kwa sababu mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa simfahamu sana. Akaanza sasa kutupa zile nafasi ambazo alikuwa nazo. Unajua unaangalia nafasi alizoshika, alafu na nyumbani kwake yale mazingira na nini. Yaani sio kwamba ni pabaya, yani ni standard.
Ndio. Ni kawaida.
Lakini sasa unapiga picha kwamba achana na vyeo labda 6 au 7 ambazo alifika kwenye nafasi zake zote labda za uongozi wa umma. Unapiga picha na kiongozi wa sasa hivi ameshika nafasi yake kamoja tu, alafu labda na mwaka na nusu.
Na ni muda mfupi tu. Yes.
Alafu ukienda nyumbani kwake
Yaliyomzunguka unashangaa.
yaliyomzunguka. Good morning. Tunaye bwana Gibson George, ambaye yeye Gibson George ana kitu kinaitwa Siasani, mtu mzito kabisa, ambaye Siasani anajaribu kutupa zile behind the scene, vitu ambavyo huwa tuvifahamu mara nyingi vinatokea kwenye siasa.
Mzito sana. Ndio.
Tunavisikia tu juu juu ama vingine vinatupita, tunapata nafasi ya kujifunza. Tunajua bwana Gibson George yeye ni mbobevu kwenye masuala hayo ya siasa.
Naam, niko poa.
Inakuwaje? Uko fresh eh?
Mimi namshukuru Mungu. Ulipokuwa unaongea swala la maadili hapa nikakumbuka juzi msibani kwa mzee Kingunge amempoteza mke wake, Mungu amlaze mahala pema peponi. Yule bwana alikuwa anatoa kama nasaha hivi, akasema huyu mzee kama angeamua kuwa tajiri angekuwa tajiri kweli, lakini hakuamua hivyo na akaamua kuishi kwa hilo. Kwa hiyo swala la maadili Kwa viongozi wengi wa zamani lilikuwa kidogo linachukua nafasi yake, lakini kama ulivyosema mazingira tu ya mtu unavyomuona ama unapoona mazingira yake unayaona maadili. Kwa hiyo mimi nimependa sana mjadala wenu wa maadili kwa kweli.
Lakini Gibson, usisahau kitu kimoja, tunaowatazama hawa, unaweza ukamtazama yeye ukayatafsiri maadili positively, lakini ujue mitihani sisi huwa inaanzia kwa watoto wetu. Umenielewa eh? Yaani wewe kizazi chetu, sababu unazaa watoto, watoto wako wanakutoa katika reli.
Vizazi vyetu, kizazi chetu. Yes.
Wewe unaweza kinadharia ukawa umebaki kwenye reli, lakini watoto wako wanakutoa kwenye reli.
Kwa hiyo ipo haja pia ya kutengeneza kizazi ambacho pia kinafuata mienendo yako. Katika siasani leo Siza na Masudi, tunao kizazi kipya ambacho kimsingi kuna mambo ambayo wameyakosa hapa katikati.
Okay.
Na moja ya mambo ambayo wameyakosa ni habari za kisiasa ambazo zimewahi kutikisa sana nchi hii. Na mimi nimeona si vibaya kabla sijaja kwenye current issues ama habari ambazo kizazi hiki kilikuwepo, kizazi changu na chako na Masudi kidogo ni Masudi.
Na Masudi mwenyewe anajikuza tu huyo.
Masudi sisi tumeweke kizazi kipi,
Mimi cha jana.
lakini yes, sasa
Ana miaka 46. Napenda sana kuipromote miaka ya Masudi kwa sababu maalum.
Unahisi unaniharibia au unanijenga?
si mchezo.
Kwa sababu maalum. Tuendelee.
Nashukuru. Kwa hiyo kuna mtu mmoja, mwanasiasa mmoja mkongwe ambaye amekuwa kwenye headline na majuzi hapa alizushiwa kifo, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya parole. Lakini kizazi hiki kimekuwa kikimchukulia kama unajua poa,
Kinamchukulia poa.
Poa,
wanacheka, wanafurahi.
Tumia neno hilo, kinamchukulia poa.
Yes. Nikaona mimi niumize kichwa kwa nia njema tu. Watu wanaweza wakahisi wanamjua sana Mrema, kwa sababu wanavyomuona sasa hivi anavyoongea, wanatumiana voice note, Mrema amefanya kituko hiki, kafanya hivi. Lakini Mrema huyu tunayemzungumzia, mimi nimeona leo niwape kidogo tunaita chachadu ya Mheshimiwa Mrema kipindi hicho, na watu kidogo waweze kuconnect sasa, wajue huyu mtu kidogo ni nani katika segment yangu ya siasani, kwa yale mambo ambayo hayajui. Kwa kifupi, Siza huyu ni mshindi wa ubunge wa Moshi Vijijini mwaka 1980 mpaka 1995, 15 years. Lakini pia Mrema alianza kuwa na umaarufu mkubwa wa kisiasa akiwa waziri wa mambo ya ndani. Lakini you can imagine for the first time kwenye historia ya nchi hii anakuja kuwepo naibu waziri mkuu. Hii ni kwa sababu alipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani alikuwa anaamini kwamba mambo yote ni ya ndani. Yaani kitu ambacho ukija kutafsiri kweli unakuta kweli kila kitu kinachohusu nchi hii kama ni waziri wa mambo ya ndani unashughulika nacho. Kwa hiyo alianza kuingilia mpaka wizara za wengine akiamini anashughulika na mambo ya ndani yote. Sasa Ali Hassan Mwinyi akaona ni busara huyu bwana sasa tumpe walau unaibu waziri mkuu ili
Naibu waziri mkuu.
Ambayo haikuwa kwenye katiba,
Kabla ya hapo hicho cheo hakikuwahi
haikuwepo na
haipo.
kuwepo.
haijawahi kuwepo, ni yeye tu, ni historia yake pekee.
Haijawahi kuwepo kwenye katiba.
Lakini pia kihistoria kwenye siasa za vyama vingi, miaka mitatu baada ya vyama vya siasa za vyama vingi, Mheshimiwa Augustino Mrema alifanya kitu ambacho ilikuwa ni kama surprise ya kukihama chama chake, Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Akahamia NCCR Mageuzi na akaenda moja kwa moja kuwa na nguvu ya kuwa mgombea urais. Lakini kipindi hicho tukumbuke kwamba kulikuwa kuna principle kwamba mgombea urais wa chama fulani anaweza kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo akachukua na cheo cha mwenyekiti wa chama akiwa na katibu mkuu Mabere Nyaucho Marandu ambao alikuta na akaingia na akawa mwenyekiti na akawa mgombea urais.
Aliikuta NCCR imeshaanzishwa.
Ila yeye ndo aliipa nguvu.
Yeye ndo aliipa nguvu. Nakuja kwenye dondoo sasa za kuipa nguvu. Alipata takriban kura, alipata asilimia 28 ya kura zote za kiti cha urais. Historia ambayo imekuja kuvunjwa mwaka 2015 na Edward Lowassa baada ya kupata asilimia 39 ya kura zote. Kwa hiyo you can imagine kwamba tukiutoa uchaguzi huu uliopita ambao ulikuwa kidogo ni tough, tunaita tough election, alikuwa bado kwenye historia hiyo. Kwa hiyo wagombea urais wengine wote ambao wamepita hapa katikati, hakuna mtu aliyekuwa amevunja historia ya Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, mzee wetu. Lakini pia huyu bwana ana rekodi zake. Huyu ni mbunge pekee ambaye amekuwa mbunge wa majimbo matatu tofauti
Ndo mbunge pekee.
kwa sasa. Wapo ambao wameshafikia mawili, lakini yeye alichukua matatu.
Okay.
Moshi haijavunja rekodi yake, akichukua Moshi Vijijini 1980 mpaka 1995, lakini baadaye Temeke 97 mpaka 2000 na Vunjo 2010 mpaka 2015.
Haijavunjwa rekodi yake
Moja ya mambo mazito ambayo yalileta shida katika chama cha NCCR Mageuzi ni mpasuko ambao ulikuwepo kati ya Mheshimiwa Mrema na Mheshimiwa Mabere Nyaucho Marandu baada ya kuja na nguvu kubwa. Na hapa ilifikia hatua ya kuna mkutano mmoja ilitokea kwamba wajumbe mpaka walirushiana viti mle ukumbini kwa sababu ya Vurumai ambayo ilikuwepo. Lakini jambo la msingi ni kwamba kuna baadaye hapa nadhani Resam na producer wetu Nurudin wataweza kutupeleka kwenye mmoja ya watu ambao wanamfahamu vizuri Mheshimiwa Mrema. Huyu ni mbunge wa Moshi Vijijini wa sasa, Mheshimiwa Anthony Komu, ambaye kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa Umoja wa Vijana wa NCCR Mageuzi. Kwa wakati Mrema anakuja alikuwepo na alishuhudia nguvu yake. Kwa wakati namalizia hapa moja ya visa vyake tutapata huko dondoo za mtu ambaye anajua jambo hili kwa undani zaidi. Na tumeamua katika siasani tuna watu ambao wanakuwa na concepts ambazo kidogo ni za ushuhuda wao sasa kuhusu jambo fulani.
Okay.
Moja ya visa vyake ni kwamba aliwahi kugombea dhidi ya John Mrema ambaye ni nadhani ni mambo ya nje, itikadi na uenezi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, jimboni kule Vunjo, na John Mrema alisisitiza kwamba Mheshimiwa Lyatonga Mrema umri umekwenda na hatakiwi kurudi au kwenda bungeni. Alitoa kisa kimoja ambacho kidogo kiliwaletea hulka wanavunjo na wakampa kura nyingi na kwenda bungeni, akasema hatuendi kule bungeni kubeba zege wala hatuendi kubeba mawe, tunakwenda kule kuwawakilisha wananchi.
Zege.
Nadhani naona Nurdin yuko tayari sasa, tumsikilize, tuione, na hapa tutapata kidogo conception ya kitabu ambacho kimewahi kuandikwa kinaitwa Kisukari cha Kisiasa, na baadaye nitaeleza nini maana ya kisukari cha kisiasa nikiwa namalizia.
Tuione alafu tutarudi.
Hebu tumsikilize kidogo Mheshimiwa Anthony Komu, Mheshimiwa mbunge, akizungumza mawili matatu kuhusu anavyomjua kabla hata kisukari cha siasa, anavyomjua Lyatonga Mrema, yeye akiwa kiongozi wa Umoja wa Vijana NCCR Mageuzi kipindi hicho mwaka 1995. Tumezungumza naye.
Kwanza niseme kwamba ni bahati mbaya kwamba Mrema anamalizika katika, yani historia yake inaisha jinsi inavyoisha, kwa sababu Mrema, Augustino Lyatonga Mrema ni mtu ambaye amewahi kuwa, ninaweza kusema labda mtu aliyekuwa anapendwa kuliko watu wote kwa wakati huo katika nchi hii. Na sisi tulimchukua Mrema kutoka CCM tukamwalika Chadema na ni NCCR Mageuzi wakati huo, kwa sababu kwanza alikuwa anagandamizwa, kwa sababu walifika mahali wakatengeneza hata sheria au kanuni kwenye chama chao inayoonyesha kwamba ili uwe mgombea urais ni lazima uwe na degree, kwa sababu tu walitaka kumzuia Mrema asigombee urais. Sasa sisi kwa kuona kwamba CCM inatengeneza mazingira ambayo ya kumtenga na mtu ambaye watu wamemkubali kutokana na kazi ambazo alikuwa anazifanya kwa namna alivyokuwa anasukuma mambo, basi sisi tukakubali aje NCCR Mageuzi. Kwa hiyo alipokuja taratibu zikafanyika, akawa mwenyekiti wa chama na akawa mgombea urais. Na kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo Mrema, Mwalimu Nyerere wakati huo akalazimika kurudi kwenye siasa kwenda kukitetea chama chake ili kisinyang'anywe uongozi. Na kwa sababu hiyo Benjamin William Mkapa akapata fursa ya kuwa rais, kwa sababu wakati huo watu waliokuwa na nguvu ndani ya Chama cha Mapinduzi usingeweza kumfikiria Mkapa. Kulikuwa na watu kama kina Mzee Malecela, kulikuwa na watu kama kina Cleopa Msuya, watu kama hao ndio wangeweza wakawa wagombea au wateule wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu walihitaji sana nguvu za Mwalimu Nyerere ili kumdhibiti Mrema, ndio wakaamua kumpa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ndio maana nimesema ninasikitika sana kuona Mrema anamalizika katika staili hii ambayo anamalizika, kwa sababu kwa historia yake alipashwa abaki kuwa ni
Unaweza kuona nguvu hii
Ase, mimi nitoe big up kwa watu waliotafuta hizi clip.
Kabisa, si sijawahi kuziona.
Mimi nakumbuka hiyo 95 wakati huo niko Majira hatari.
maproducer wetu Raisam na Nurdin.
La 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 la.
Ilikuwa moto.
Ah, hebu endelee.
Na hapo tunaona chama cha NCCR Mageuzi kikiwa na takriban majimbo 26. Lakini hii nguvu ilikuja kuisha mwaka 2000 ambapo walipukutika na kubaki na almost mbunge mmoja. Tuone sehemu nyingine ambapo sasa kuna huyu Mheshimiwa Komu, tunamshukuru jana kwa ushirikiano wake, anazungumzia kisukari cha kisiasa. Hiki ni kitabu ambacho kimekuandikwa kikimhusu Mrema. Kisukari cha kisiasa alikuwa akizungumzia ile conception. Mrema alikuwa ni mtu aliyependa sana ujivuni, aliyependa sana sifa, lakini ambaye alipenda kufanya mambo yaonekane na watu wamsifie, na alikuwa tayari kuhama chama as long as atapata sehemu na atasifika na atatamba na atakuwa mbele. Hebu tumsikie Mheshimiwa Komu akizungumzia kisukari cha kisiasa kuhusu Augustino Lyatonga Mrema.
Sasa baada ya 95, baada ya uchaguzi, Mrema akapata kitu ambacho mimi naweza nikasema na Dimara aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Hatima ya Mageuzi katika Tanzania. Dimara akaandika kitabu na akasema Mrema ana kisukari cha kisiasa.
Okay. Labda umeniambia hapo kuhusu swala la kisukari cha kisiasa.
Ndio.
Labda ni sababu gani ilimfanya akaambiwa na kisukari cha kisiasa? Watu wanataka kujua hiki kisukari cha kisiasa kinakuwaje kuwaje?
Kisukari cha kisiasa ni kisukari, ni kulingana na mwandishi wa hicho kitabu, ni mtu ambaye wakati wote anaweweseka na sifa. Sasa kile kisukari cha kisiasa nafikiri kimemsumbua sana, kwa sababu kwanza alikuwa na hofu kwamba wakati wote anataka kufungiwa, wakati wote anapenda kusikiliza zaidi majungu na vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku ukaja ugomvi ndani ya NCCR Mageuzi, kitu ambacho kilipelekea Mrema kuhama na kwenda TLP. Lakini kutokana na nguvu alizokuwa nazo akakifanya vile vile TLP kuwa chama ambacho ni chama mashuhuri, kikapata wabunge nafikiri 6 kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2000. Kwa hiyo akaendelea bado kuwa ni jogoo katika siasa za, au ni simba katika siasa za Tanzania. Sasa ameendelea na hicho kisukari chake cha kisiasa, akagombana tena kule TLP, akawa ni mtu wa kufukuza fukuza wenzie, na mwisho akaendelea kushuka, kwa sababu mwaka 95 alipata kura zaidi ya milioni 1.8, kama milioni 1,800,000. Mwaka 2000 akashuka mpaka nafikiri kwenye kura 600,000, na baadaye amekuja kufika sasa kura za ubunge kama kura 6,000. Unaweza kuona jinsi ambavyo ameshuka.
Siza na Masudi, naona mmepata hisia kali, mmekumbuka nyuma sana.
Lakini tukubaliane kitu kimoja. Sauti ya Mheshimiwa Komu, kuna maelezo kwa akiyatoa, of course ni mawazo yake.
Yeah, ni maoni yake.
Umeelewa? Unajua kila mtu ukimwambia muelezee Mrema anaweza akamuelezea kivyake.
Ni kweli. Ni kweli.
Si ndio? Sidhani kama ni mjumuisho wa kila kitu.
Kabisa.
Yeah, that's true.
Umenipata? Unajua, kumbuka hizo zama ambazo tulikuwa tunaziangalia hapa zilikuwa sio zama za social media. Umeelewa? Kulikuwa kuna mainstream media tu, magazeti,
Two.
Na yenyewe machache.
redio na ni machache. Unanielewa eh?
Ni kweli.
Kipindi hicho gazeti la kila siku Huru ni moja, Majira, huko kuna Daily News, umenipata? Amefanya kazi kubwa sana huyu mzee wetu.
Kabisa. Maana unachosema ni kwamba kwa kiwango vyombo vya habari hivyo kumobilize hivyo
Yes. Ehe. Umeelewa? Mpaka anakuja kupewa nafasi ya unaibu waziri mkuu, alipiga kazi sana.
Sana, sana. In a positive way.
Yaani vitu vilikuwa vinaonekana.
Ali impress.
Unajua swala la kufanya vitu alafu ukasifiwa.
Ali impress. Simple and clear.
Sasa kama unafanya kitu kinaonekana utaacha kusifiwa?
Of course.
Sio kwamba anatafuta sifa.
Yeah.
Umenipata? Yaani walipokuwa Wizara ya Mambo ya Ndani ilikuwa balaa. Sio kwa sababu ya kutaka sifa.
Ilikuwa kazi kazi. Yes, kazi kazi.
Kazi kazi. Sasa kwenye kutoka pale, kwenye kutoka CCM mpaka kuingia NCCR pale, figisu figisu zilikuwa ziko vipi mengineyo.
Nitawauliza swali. Mimi historia ya Mrema imenichokoza kidogo.
Ndio.
Hivi kuna addiction kwenye siasa, wanaita uraibu, sio kama madawa ya kulevya hivi eh?
Ndio. Yes, yes.
Kuna addiction, yani kwamba lazima kila wakati uishi ukae na cheo.
Ni addiction ambayo tena ni mbaya kuliko addiction zote. Ndio maana hapo kwenye script yangu pia nilionyesha 2015 Mheshimiwa Mrema akimsupport Rais Magufuli waziwazi wakati alikuwa na mgombea urais kwenye chama chake. Alishapiga hesabu zake tu kwamba hawezi kuwa rais, na akasema JPM bana, nakutakia kila la heri, lakini pia nitakuomba unipe kazi. Na alijitokeza baada ya Mheshimiwa Magufuli kushinda akimkumbusha ahadi yake kule Vunjo ya kumpa kazi. Na tunamshukuru Mungu Mheshimiwa JPM akatimiza ahadi yake kwa kumpa kazi. Tumalize tu kwamba Mheshimiwa Mrema heshima yake itatamalaki. Na mimi nadhani ni jambo jema kuwasema watu wakiwepo wakisikia na kusema sifa zao.
Wakiwa hai nao.
Nadhani ni hivyo.
Kabisa.
Lakini pia ni vizuri kukumbusha kizazi chetu.
Hawakosi kasoro kama alivyokuwa binadamu mwingine yoyote.
Yes. Ndio.
Yes.
Yes. Kwa kikubwa ni kwamba nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Mrema tunamtakia kila la heri, na naona amefungua kesi majuzi hapa kwa watu ambao wamemzushia kifo, anawadai bilioni 220. Bilioni 20 kama fidia
Kwa kumsingizia
Kwa kumzushia kifo.
kwa kumzushia kifo wakati alikuwa anakula ugali Sinza.
atukaushie tu Mheshimiwa Mrema, atukaushie.
Aikaushie tu mitandao.
Mimi nataka nikuache na swali moja la kiufuatiliaji.
Sawa. Sawa.
Zitazame siasa za mataifa mengine makubwa yaliyokomaa. Watu wake wanapotoka nje ya ulingo wa kiuongozi, maisha yao yanakuwaje kimaslahi? Kwa sababu unajua huo nao ni ugonjwa ambao hapa sisi unatuumiza.
Yes.
Kitendo cha mtu kutaka kuendelea kubaki madarakani, mwisho wa siku anahitaji kuishi.
Big time.
Ni kweli.
Umenielewa eh? Kwani wale wenzetu kusurvive, wale wenzetu wanafanyaje?
Survive.
Nilikwambia wakati ule, nilikuwa nazungumza na wewe sio? Kuhusiana na nilikuwa nasoma chimbuko la yule tajiri Mo Ibrahim la kutoa ile zawadi ya
Tulishawahi kuijadili siku moja, yes.
mabilioni ya shilingi kwa rais bora barani Afrika na viongozi wale wengine wanaofanya vizuri.
Kwa rais.
Yes.
Aka moja ya sababu ambayo anasema yeye kwenye utafiti wake aligundua, ndio maana akaamua kufanya hicho kitu.
Okay.
Anasema viongozi wengi wa mataifa ya Kiafrika baada ya uongozi kukoma, ishu za kimaslahi zinakuwa ni ngumu.
Lakini sasa Caesar, kwa issue ya Mo Ibrahim ameweka category ya urais peke yake, lakini kuna watu hawafiki nafasi ya urais, mtu anaishia waziri mkuu, mawaziri wanachapa sana kazi, wanajizuia sana na kuchukua rushwa.
Kuna nyanja nyingi. Yes.
Umenipata?
Maadili.
Alafu baada ya pale
Alafu baada ya pale anakuja kujuta, kwa nini sikuchukua
Baada ya pale
Labda
mabilioni ya fedha.
Nurdin nini unatafuta nini Nurdin?
Unanielewa eh?
Okay.
nadhani Nurdin alichukua pia maoni ya situation ya sasa Mheshimiwa Mrema kwa Anthony Komu ambayo nadhani anataka kumaliza nayo wakati huo mimi ninatoka hapa. Kwa hiyo labda tumsikilize maoni yake juu ya safari hii ya Mheshimiwa Mrema kama mwenyekiti wa bodi ya parole kwa sasa.
Mwisho na kuacha nalo swali langu, unifanyie utafiti wewe si mtu siasa siasa na nini?
Yes, ndio muhimu. Sawa.
Kwa nini hivi vyama vyetu vinakupanda na kushuka hivi?
Kwa hiyo unatamani nije nalo hilo.
Yani kwa nini grafi yake?
Una majibu?
Pa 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 pa.
Majibu kama angetaka ya hapa ninayo, lakini yeye amesema amenipa muda.
Fuatilia. Mimi nakupa muda. Nataka majibu ya kisayansi.
Kama waziri wa fedha alivyopata muda pia kwenye jambo lile.
Unahisi CCM inahusika? Nenda bwana.
Na kwa nini CCM haina hii?
Mheshimiwa Mrema alishawahi kuhudumu katika baraza la mawaziri kabla ya uchaguzi wa mwaka 95.
Ndio alikuwa naibu, alikuwa waziri wa mambo ya ndani, tena waziri aliyewika sana, akawa wa naibu mpaka akaundiwa cheo wa naibu waziri mkuu, na baadaye akawa waziri wa kazi, vijana, sijui na maendeleo ya nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli amekuwa na historia ya aina yake.